Nipo hapa kuchangia mada inayosema ni kwa nini watoto wengi katika jamii zetu hawapendi kuswali. Ukizungumzia marafiki, kuna baadhi ya marafiki katika jamii huwa ni marafiki wabaya, wanajikita katika mambo kama vile kuvuta bangi na kadhalika.
Moja ya sababu ni utandawazi. Vyombo vingi vya utandawazi mfano simu, kompyuta pia zinachangia katika watoto kutokuswali. Mfano mtoto ameachiwa simu au laptop anachezea game. Ikifika muda wa swala atasema nitaswali baadaye.
Jamii ni chanzo cha kuchangia watoto wengi hawapendi kuswali. Mfano, mtoto anaishi katika jamii ambayo hawaamini uwepo wa Allah.
Ibn Jazar TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha mijadala, na mjadala wetu wa leo unasema kwa nini watoto wengi katika jamii zetu hawapendi kusali? Kwa nini watoto wengi katika jamii zetu hawapendi kusali?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Munawar Walid Khalid, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya Ibun Jazar Secondary School. Leo niko hapa kuchangia mada inayosema ni kwa nini watu huwa hawapendi kuswali. Kwa sababu jamii ina mchango mkubwa kwa watoto kuto kuswali. Kwa mfano, unaweza kumkuta mtoto anaishi katika jamii ambayo watu wengi huwa hawaswali. Hiyo itampelekea mtoto Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Mwanaguran Muhammad, nipo hapa kuchangia mada inayosema ni kwa nini watoto wengi katika jamii zetu hawapendi kuswali. Sababu moja kati ya sababu ambazo nimeziona ni marafiki. Ukizungumzia marafiki, kuna baadhi ya marafiki katika jamii huwa ni marafiki wabaya, wanajikita katika mambo kama vile kuvuta bangi na kadhalika. Kwa hiyo mtoto akiwa anajiunga na watu kama hao, anaweza akafata mkumbo na akasahau kujikita katika swala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amina Abdul Hamid Ridwan, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya Ibun Jazar Islamic Secondary School. Moja kati ya hoja ambazo wamezizungumza ni wazazi. Wazazi hawana msimamo kwa watoto wao. Hiyo pia inapelekea kwa watoto kuto kuswali. Mfano, mtoto kampa simu anachezea, mama hamshtui mwanae kwa ajili ya swala, na ye mwenyewe kwanza haswali. Kwa hiyo hawezi akamshtua mtoto wake aende akaswali. Hiyo inapelekea pia kwa mtoto kuto kuswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Nurat Nasr Khatib, mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya Ibun Jazar Islamic Secondary School. Leo niko hapa kuchangia mada inayosema kwa nini watoto katika jamii zetu hawapendi kuswali. Sababu nyingine katika mada hiyo ni mazingira. Mazingira pia hupelekea mtoto asipende kuswali. Mfano, unaishi katika mazingira ambayo watu wengi huwa hawapendi kuswali. Mfano, unakaa katika nyumba karibu na nyumba ya mwingine ambayo inapenda sana kutoa muziki. Pia katika mazingira yako wazazi wako pia wengi hawapendi kuswali. Kwa hiyo inapelekea na wewe pia kujifunza tabia ya mzazi wako na kutokupenda kuswali. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina ninaitwa Aisha Kiango, Nipo hapa kuchangia mada ambayo inasema kwa nini watoto wengi katika jamii yetu hawapendi kuswali. Moja ya sababu ni utandawazi. Vyombo vingi vya utandawazi mfano simu, kompyuta pia zinachangia katika watoto kutokuswali. Mfano mtoto ameachiwa simu au laptop anachezea game. Ikifika muda wa swala atasema nitaswali baadaye, lakini kwa sababu game limenoga anaendelea, anasahau kuswali. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Rahma Yusuf Masud, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya Ibun Jazar Secondary School. Nipo hapa leo tunajadili mada kuhusu kwa nini watoto wengi hawapendi kuswali. Chanzo chengine ni sheitani. Sheitani ni kishawishi kikubwa. Kimfano, mtu akiwa anaangalia vile TV, ikafika muda wa magharibi, mida ya swala, atasema ataenda kuswali baadaye. Itafika tena mida tena isha, atasema ataenda kuswali baadaye. Shetani anakuwa anamshawishi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Katika mada ya jamii tunaongezea hoja nyingine. Jamii ni chanzo cha kuchangia watoto wengi hawapendi kuswali. Mfano, mtoto anaishi katika jamii ambayo hawaamini uwepo wa Allah, ambapo ibada kwao inakuwa ni vigumu kuitekeleza. Muda wa swala kwao ndo muda wa kwao kucheza, kufanya vitu ambavyo ni haramu na vimeharamishwa kwa Mwenyezi Mungu.
Kulli limadha la tusalli ya nasi as-salawati kulli innal hayata bila salatin mautun faya miskinu salli.
Limadha la tusalli ya nasi as-salawati kulli innal hayata bila salatin mautun faya miskinu salli. Kulli limadha, kulli limadha, kulli limadha la tusalli.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu mtazamaji, umeweza kuwasikia vijana wa kidato cha kwanza wakijadili kwa nini watoto wengi katika jamii zetu hawapendi kuswali. Kwa nini vijana wengi katika jamii zetu hawapendi kuswali? Hem, tuwekee maoni yako hapo chini. Je, wewe unasemaje?
Ibn